Sasa ukiangalia hiyo text hapo unaona neno la Mungu limejifafanua. Yani tunasema kwa sababu neno la Mungu ni kweli, ina maana tunasema kwamba ukweli umejifafanua wenyewe. Unaona, ukweli umejifafanua wenyewe. Imesema hapo kwamba Mungu hajawahi kulazimisha mtu aoe mke ikiwa yeye hataki kuoa mke. Hilo jambo ni kweli ya Mungu yatoka mwanzo na ni kweli ya Mungu ya mwisho, kwa sababu yeye ni mwanzo na yeye ni mwisho. Tunasema nini hapo? Tunasema kwamba toka mwanzo kule, Mungu hajawahi kumlazimisha mtu aoe mke ikiwa yeye hataki kuoa. Elia hakutaka kuoa, Mungu hakumlazimisha kuoa mke. Sawa eh? Na huo ni ukweli usioweza kupingika. Sawa eh? Na Paulo hakutaka kuoa, Mungu hakumlazimisha Paulo aoe mke. Lakini pia nimesema wala Mungu halazimishi mtu aoe wake wengi ikiwa yeye hataki kuoa wake wengi. Unaona? Ya nani wakina Henoko? Henoko hatusomi kwamba alioa wake wengi. Alioa mke mmoja na hakuna aliye, Mungu hakuwahi kumlazimisha aoe wake wengi. Unaona? Isaka alioa mke mmoja, Mungu hakuwahi kumlazimisha aoe wake wengi. Hii ni nini? Ni falsafa ya Mungu. Yaani ni kanuni ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu kwamba yeye hawezi kukulazimisha wewe kuoa wake wengi ikiwa wewe kama wewe hutaki kuwa na wake wengi. Mungu hakulazimishi. Ndio maana hata kama labda umeingia kwenye dhehebu, halafu wakawa wanakulazimisha uoe wake wengi kwa kigezo chochote, ujue hiyo ni shida na haitakiwi. Kwa hiyo ni kama ukatili fulani. Ni kama ukatili. Mungu hakuwahi kumlazimisha mtu aliyeoa mke mmoja aoe wake wengi. Na nimesema pia hapo, na wala Mungu hakuwahi au hamlazimishi mtu aoe mke mmoja ikiwa yeye anataka kuoa wake zaidi ya mmoja. Mungu halazimishi wewe ubaki na mke mmoja. Kama wewe unataka kuwa na wake zaidi ya mmoja, Mungu hakulazimishi uwe na mke mmoja. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Kwa maana nyingine tunasema hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kwamba ikiwa wewe una mke mmoja na hobi yako ni kutaka kuwa na wake zaidi ya mmoja, Mungu hakulazimishi ubaki na mke mmoja. Ndiyo maana sasa hata watu wake toka mwanzo walipotaka kuoa wake zaidi ya mmoja hakuwahi kuambia baki na mmoja. Sasa leo hii ukatili unafanywa, leo hii ukatili unafanyika, unaitwa ukatili wa kimadhehebu, unaitwa ukatili wa kimapokeo. Na ukatili huu wa kimapokeo au ukatili huu wa kimadhehebu, watumishi wa Mungu wanaufumbia macho, lakini ni kitu chenye majanga makubwa, ni kitu chenye majanga mengi. Leo hii wewe kama unalazimishwa kubaki na mke mmoja, na wakati hata mke mmoja mwenyewe pengine hakutoshelezi. Kuna wanaume wengine mke mmoja hamtoshelezi. Yaani mtu hatoshelezwi na mke mmoja. Kuna wanaume ambao mke mmoja hamtoshelezi. Halafu dhehebu linamlazimisha baki na mke mmoja. Halafu linamsomea maandiko ya kumlazimisha baki na mke mmoja. Kwa mfano, niliwaambia kwamba maandiko ambayo huwa yanasomwa ili kuwafanyia watu ukatili wa kuwalazimisha kubaki na mke mmoja, mojawapo ni ile Mathayo sura ya 19 mstari ule wa 3 mpaka ule wa 11, ambapo Mafarisayo walienda wakamuuliza Yesu ya kwamba je, Musa mbona walimuuliza akasema ni halali kumwacha mke na kuoa mwingine? Yesu akawaambia hamkusoma toka mwanzo? Yeye aliyewaunga wamekuwa si wawili bali mwili mmoja. Kwa hiyo mwanamke Mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake, na hao wawili watakuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Kwa hiyo hawa wahubiri wa ukatili wanaolazimisha wanaofanyia watu ukatili, wakisoma hilo andiko sasa, unaona wanasema imeandikwa hutaambatana na wake wawili, utaambatana na mke mmoja. Sasa swali, ndivyo Mungu alivyosema? Imeandikwa hivyo kwamba utaambatana na mke mmoja? Ndivyo ilivyoandikwa? Sasa amesema utaambatana na mkeo, eh? Yaani unajua kuna watu wanajifanya hata yani kama vile Kiswahili hata hawakijui. Sasa kama umeambiwa ataacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Sasa kwani amesema ataambatana na mke mmoja, eh? Na je, angewezaje kusema ataambatana na wakeze wakati swali walikuwa wamemuuliza ni halali kumwacha mke? Yaani yeye ajibu kwa wingi na wakati ameulizwa kwa umoja, angewezaje kujibu kwa wingi? Kwa nini wahubiri wanafumba macho wasiuone huu ukweli tunaosema? Eh? Kwa nini wahubiri wanafumba macho kuendelea kutetea ukatili wa kuwalazimisha watu kuwa na mke mmoja wakati Mungu hajawahi kumlazimisha mtu kuwa na mke mmoja? Ndio maana nimesema watumishi wa Mungu, hebu tukaze buti, tukaze buti na tuwe na ujasiri wa kuongea pasipo kutazama sura ya mtu, kwa sababu ili uweze kufikisha ujumbe lazima uwe gumegume. Usiwe goigoi. Uwe gumegume, yani uwe serious. Ili mradi huu unajua kwamba hapa niko namkomboa mtu, kwa sababu unapotetea ukweli ina maana unamkomboa mtu. Unamkomboa mtu. Kuna mtu amebanwa mahali, amelazimishwa kuwa na mke mmoja, amelazimishwa kukaa katika hali ya mateso na kadhalika, kumbe angeweza kufunguliwa. Kwa hiyo hayo maandiko ndio yanayotumiwa na yanatumiwa vibaya, yanatumiwa vibaya. Wengine huwa wanasoma yale maandiko ya Mwanzo. Huwa ninayasoma, nimekuwa nikiyafundisha mara kwa mara, mnayaonaga, huwa ninayafundisha yale maandiko ya Mwanzo sura ya 2 pale. Ngoja niyatafute hapa niyasome, halafu kuna kitu hapa nafikiri utakiona ambacho wahubiri wengi huwa hawakioni kwa sababu wengi wao macho hayajatiwa nuru. Yesu alisema heri wale ambao macho yao yametiwa nuru waweze kuona ukweli. Wengine huwa wanasoma ile Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari ule wa 23, 23 pale, au of course ukisoma hata kuanzia 21 sawa tu, 21 ukaenda mpaka 25, maandiko yanasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akaufunika nyuma mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Ehe, sasa ngoja niseme kwanza hapo kabla ya kwenda 23. Wale wanaowalazimisha watu kuwa na mke mmoja wakisoma ili andiko anasema, unaona hakumfanyia mbavu mbili, alimfanyia ubavu mmoja. Kwa hiyo wengine wanasema ukiongeza mke wa pili au watatu umechukua ubavu wa mtu mwingine. Sasa unaona jinsi ambavyo wanapotosha watu. Wanasema hapa hakumfanyia angetaka Adamu awe na wake wawili angetengeneza mbavu mbili, lakini alimtengenezea ubavu mmoja. Sasa wewe alipompa ubavu mmoja ndio alikwambia kwamba ni marufuku kuwa na mbavu mbili? Sasa kwani ngoja niwaulize watu, hivi mtu anapooa anaoa mke au anaoa ubavu? Na je, katika siku tulizonazo tunaumbiwa mke au tunaoa mke? Kwa sababu Adamu hakuoa, aliumbiwa mke. Na Adamu hakuoa kwa sababu ilikuwa ni mwanzo. Kule kwenye mwanzo watu walikuwa hawaoi, lakini baada ya mwanzo watu wanaoa. Na kitu hiki ndicho kinawachanganya watu, hawajui kutofautisha kati ya mwanzo na baada ya mwanzo, kwa sababu mwanzo kila kitu kilikuwa katika uchache. Sawa? Ndio maana hata wanyama ilikuwa jike dume. Leo hii ukiambiwa ufuge kuku au ufuge mbuzi au nini, huwezi ukaishia kwenye kuku wawili dume na jike ukasema ndivyo Mungu alivyotaka toka mwanzo. Ndio maana unakuta unakuwa na kuku wengi, unakuwa na ng'ombe. Kwa nini unakuwa na wengi wakati toka mwanzo Adamu alipewa jike na dume tu? Kwa nini hapo penyewe husemi kwamba mwanzo haikuwa hivyo? Watu hawajui kutofautisha.
Kule kwenye Mwanzo kule watu hawajui kunani. Kwa hiyo ukisema kwamba alimpa ubavu mmoja na kwa hiyo ni marufuku mtu kuwa na mbavu mbili, huo ni kwamba unaingia mwilini kabisa. Okay, labda nikukuulize swali, hata kama ukioa mke mmoja, mke wako na mbavu ngapi? Tukihesabu mbavu, wewe unahesabu mbavu, mke wako na mbavu ngapi? Mkono wa kushoto, upande wa kushoto mke wako na mbavu ngapi? Na upande wa kulia na mbavu ngapi? Mwanaume na mbavu ngapi? Mwanamke na mbavu ngapi? Hasa kama mke wako ana mbavu 14, sijui 7 upande mmoja, sijui 7 upande mwingine. Kama na mbavu 14. Kwa hiyo ukioa mke mmoja umeoa mbavu ngapi? Si unatafasiri kimwili, ndivyo unavyotafasiri wewe. Kwa sababu nasema tunatakiwa kuoa ubavu mmoja. Sasa wewe huyo mwanamke ana ubavu mmoja? Huyo mwanamke mmoja kama ni mbavu huyo. Yaani watu wengine. Watumishi wa Mungu, hebu tufike hatua tuwasaidie watu na tushikane mkono. Wewe siku zingine tu unaniambia Dr. Bishop Kahengera, tupange mipango tuweze kuinua kazi hii, ukweli huu ufike kila mahali. Kama ni redioni twende tutafute sapoti, tulipie vipindi, twende kwenye magazeti. Yaani hiyo yote ni njia ya kufikisha ujumbe. Tujenge makanisa. Una uwezo, jenga kanisa. Sema dokta, njoo ufungue kanisa hili hapa. Leta na mchungaji. Tunafungua kanisa. Una hela, lipia vipindi redioni, twende redioni. Twende kuhubiri huu kweli. Una hela, lipia gazeti. Twende kwenye gazeti, tupeleke huu kweli mpaka kije kieleweke. Hasa mtu anakusomea andiko kama hilo la Mwanzo, anakuambia huyu alipewa ubavu mmoja. Mungu angetaka huyu awe na wake wengi, angempa mbavu nyingi. Ish. Kwani kwenye Mwanzo kule vitu vilikuwa vinaumbwa vingi vingi? Vilikuwa vinaumbwa vingi vingi. Si vilikuwa vichache vichache? Si ilikuwa kwenye Mwanzo kule? Kwa nini? Wakati mwingine tu tunawaambia watu kwamba hivi unaposema Mwanzo Mungu alimpa hivi mke mmoja, kwa hiyo waulize kwani mwanzo na baada ya mwanzo ni sawa? Kule kwenye Mwanzo mbona watu walikuwa wanaishi uchi? We mbona huishi uchi? Mbona unavaa nguo? Kule kwenye Mwanzo si walikuwa hawavai nguo? Mbona wewe hata baada ya kuokoka unavaa? Yaani wewe unayapeleka mambo ya rohoni unayapeleka mwilini, alafu mambo ya mwilini unayapeleka rohoni. Ndio shida iko hapo. Kwenye ngazi ya PhD ya tafasiri ya science ya kutafasiri maandiko, kuna point nasema hakikisha unapotafasiri maandiko usisome andiko na kuishia kujua tu andiko linasema nini. Elewa andiko linamaanisha nini. Sio tu ujue linasema nini. Sasa ukisoma Mwanzo eti Mungu akampa ubavu, akampa ubavu. Kwa hiyo inamaanisha eti mtu haruhusiwi kuwa na wake wengi. Sasa sisi baada ya Mwanzo tunaoa mbavu au tunaoa wake? Mimi siowi ubavu, mimi naoa mke. Aliyepewa ubavu ni Adamu. Sasa angalia mstari wa 20 na ngapi? 23 mpaka 25. Angalia maandiko yanavyosema. Adamu akasema, sikiliza. Adamu akasema. Kumbuka hapo ni Adamu akasema. Wekea alama hapo. Adamu akasema. Usije ukasema Mungu para alisema. Wekea hapo. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. 24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Adamu akasema, umeliona vizuri mstari wa 23? Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Sasa hawa watu wanaohubiri ukatili wakisoma hilo andiko wanasema ni Mungu aliyesema, ni Mungu aliyesema, lakini ni Adamu aliyesema. Ni Adamu aliyesema, sio Mungu aliyesema. Sijui kama hapa tunaelewana. Hivi kuna kitu hapo kinaeleweka? Ni Adamu aliyesema, sio Mungu aliyesema. Adamu alisemaje? Adamu alisemaje? Alisema hivi, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Adamu hakusema sasa itakuwa Mtu atakayeoa wake wengi atakuwa amefanya kosa. Adamu alisema. Ni Adamu alisema. Sasa hapo wahubiri wa uongo wakisoma hapo wanasema ni Mungu alisema. Wahubiri wa uongo wanasema ni Mungu alisema. Wakati wanahubiri uongo ili kumlazimisha mtu awe na mke mmoja, wanasema hapo ni Mungu aliyesema. Waambie jamani, hapa ni Adamu. Ni Adamu aliyesema. Sasa nisikilize, hapa ni Adamu aliyesema, mwanadamu ndiye aliyesema, au Adamu alikuwa Mungu? Mwanadamu ndiye aliyesema. Ukisoma kwenye Wakorinto wa kwanza, kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12, Paulo anasema hivi, wengine nawaambia mimi wala sio Bwana, ya kwamba mtu akiwa na mke asiyeamini, lakini akiwa anakubali kukaa naye, akaa naye, simwache, ila kama akimwacha amwache. Lakini anasema hapa ni mimi nasema, wala sio Bwana. Sasa na Adamu hapa ndiye aliyesema, wala sio Bwana. Yaani hapa hata kama Adamu angesema usioe wake wengi, ni Adamu angesema, na ni maoni yake, si mwanadamu kama wewe. Kama Paulo alivyosema kwamba hapa nimesema mimi wala sio Bwana. Sasa wewe unataka tufanye cha Mungu cha watu? Na bahati mbaya sisi sio uzao tena wa Adamu, sisi hatuko tena katika uzao wa Adamu. Biblia inasema sisi ni uzao wa Kristo, ni uzao wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Sasa basi, hayo maandiko ambayo yanatumiwa na wahubiri ukatili wanawalazimisha watu kuwa na mke mmoja, nataka ujue jinsi ya kuwa unawasaidia waache kuwapotosha watu, waache kuwapotosha watu. Na ikiwa utakuwa na swali utaniuliza, nitakupa majibu. Namba yangu ya simu ni 0763359745. Yaani huu kweli uwafikie watu, wasambazie watu waelewe. Na kama mtu ana maswali yake, wewe mwambie kuna Dr. Bishop Kahengela ana majibu ya hayo maswali yako. Wewe niletee huyo tu nimsaidie. Kwa sababu hata hayo maandiko ya mwanzo hapo wanasemaga ni Mungu aliyesema, lakini ni Adamu aliyesema, kama Paulo alivyowahi kusema, hapa ni mimi nasema wala sio Bwana. Sasa tufuate ya wanadamu, tufuate ya Mungu? Tunafuata ya Mungu, tunafuata ya wanadamu? Ingekuwa ni Mungu aliyesema, hapo sasa tungesema tayari, lakini ni Adamu aliyesema. Hapo nasemaje rafiki yangu? Mwambie jirani yako hapo ni Adamu aliyesema, sio Mungu. Na kama kuna mtu hapa anapotosha, anadanganya watu kwamba kuwa na wake wengi ni dhambi, mwambie unapotosha watu, jihadhari. Maana waongo wote sehemu yao ni katika ziwa la moto. Kama anadanganya kwamba kuwa na wake wengi ni dhambi, anasubiriwa na moto wala hasubiriwi na mbingu. We mwambie tu. Si waongo wote sehemu yao ni katika ziwa la moto, hawana sehemu mbinguni.